Hivi Andora, mimi nilikuambiaje kuhusiana na shemeji yako? Nilikuambia uwe makini sana, tena nilikusisitizia. Ina maana hiyo haikukuingia katika akili yako? Nilikuambia shemeji yako ni mtu ambaye ni sensitive sana, na ukifanya kitu chochote cha kipumbavu, maana yake ni kwamba hata kuruhusu uweze kukaa hapa, na lengo kuu la wewe kuja, unajua kabisa umekuja kunisaidia. Kwa nini sasa unataka kuharibu? Eti mdogo wangu, hayo mapepe hujaacha tu, hujui kwamba wewe ni mtu mzima, umeshakuwa sasa, eh? Mbona kama sielewi jamani, nimeachwa kwenye giza. Kwani kimetokea nini? Mbona mimi shemeji nimempokea vizuri, nimemwandalia maji ya kuoga kama ulivyoniambia, nimempikia, nimemfanyia kila kitu shemeji. Shemeji kwani anataka nini? Anataka nimbebe mgongoni? Sikiza nikwambie dada, mimi ndivyo ninavyoongea. Shemeji anataka niongee sijui sauti itokee tumboni. Mimi sauti yangu haitokei huku tumboni, sauti yangu iko juu, yaani juu siku zote. Mwambie tu mume wako anizoee. Mbona kajilamba chakula kubakisha hata kidogo? Mbona kwenye chakula kulalamika? Analalamika sauti. Tatizo lako mdogo wangu mapepe. Hayo mapepe yaache nyumbani. Huyu baba hataki mambo ya kelele. Unajua huyu ni mume wangu kwa sasa, mume wangu mtarajiwa. Usifanye vitu ambavyo hatavipenda. Hii ndo ukiniharibia, sina mahali popote pa kwenda. Kule kwa Pita kumeshaharibika, kumeharibika, yani kama kule ni miba inatoka. Siwezi kukaa hata kwa amani. Nasubiri tu aweze kunipa talaka yangu, nisije nikaolewa na huyu baba akaja akasema kwamba mimi nilikuwa mke wake. Hilo tu ndo nalosubiria na hakuna kitu kingine. Umenielewa wewe? Sasa dada, umapepe wangu uko wapi? Umapepe wangu kumpokea mume wako, kumpigia magoti, kumkaribisha. Mume wako anataka nini jamani? Kwani anataka nini jamani? Mbona anakuwa na gubu hivi? Dada, sikiza nikwambie, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Unajua kabisa mimi nilikuwa sitaki kuja hapa. Bora hata Uncle Peter. Uncle Peter alikuwa anaga tabu gubu. Lakini jamani, kwa huyu shemeji huyu kidogo tu tayari gubu lishamkaa. Vipi jamani, tutafika kweli? Tutatoboa? Mbona pagumu? Hebu nisikilize, acha bangi zako. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja, muheshimu, kuwa naye karibu, umesikia? Alafu kitu kingine, chochote kinachotokea hapa katika hii nyumba uniambie. Unajua mimi siwezi kulala hapa, bado ni mke wa mtu. Peter hajanipa talaka yangu, kwa hiyo siwezi kukaa hapa. Kutoa taarifa tu dada, wala usijali. Mimi kama kiredio mbao, taarifa nitaitoa kote, kila mtu atajua, wala hata usijali kukupa taarifa. Ila bwana huyu anagubu, bwana huyu anagubu, mashavu saa zote yamemkauka, yaani saa zote kama anataka vita, na mimi sitaki vita dadangu. Ninachotaka wewe uolewe, mimi nicheze nisasambue, watu wajue kwamba wewe umeolewa, una nyota ndoa, unaolewa mara mbili, wakati kuna watu wanasugua goti, wameenda kwa waganga 100 kidogo. Dadangu, wewe una bahati.
Mpenzi wangu, umefanikiwa kupata nguo nzuri ambayo utakayoivaa katika graduation yako, kwa sababu ni siku yako muhimu. Pole, jana sikuweza kutoka hospitali na ili tuweze kuja kununua pamoja, lakini natumai kabisa kitu utakachokuwa umekinunua hautoniangusha. Utakuwa umenunua nguo nzuri, si ndio? Ambayo itakuwa imekupendeza. Lakini pia natumai umemnunulia mama na mdogo wako nguo, kwa sababu niliona pesa iliyotumika ni kidogo, isingetosha kununua nguo za watu wote watatu. Ha?
Mpenzi, nilipata nguo na viatu nilinunua mtumbani na vinanitosha mimi kuweza kwenda kwenye graduation. Graduation ni ishara tu ya kile ambacho nilichokisoma na hapa nilipofika. Na kushukuru mpenzi wangu. Mama alisema atavaa tu nguo zake za kawaida. Mdogo wangu naye ana nguo tu nyingine, au atachukua za kwangu atapunguza. Sikutaka kutumia pesa yako nyingi na ndio maana nimefanya hivyo. Nashukuru mpenzi wangu.
Ana, mpenzi wangu, mimi nikisha kwambia kitu natumai uweze kukifatisha. Mimi sijakwambia kwamba nina uhaba wa pesa, na ndio maana nikakupatia ile kadi. Nilitaka wewe uende dukani ukachague nguo ambayo itakayokupendeza, sio mtumbani, dukani. Graduation ni siku muhimu sana kwako. Umeteseka ukiwa unatafuta hichi ambacho ulichokuwa unakitaka. Sasa kwa nini uweze kwenda sehemu ambayo mtumbani unaweza kwenda wakati mwingine, lakini sio katika wakati wa graduation.
Robert mpenzi wangu, sijataka wewe uweze kuwa na hasira, lakini najua pesa umeifanyia kazi. Sio vizuri kutumia pesa yako ambayo umeitolea jasho na kuifuja. Nisamee mpenzi wangu kama nimekosea, lakini sikutaka kukuvunjia heshima. Nilitaka tu niweze kutumia kidogo. Hata hivyo nashukuru kwa sababu nguo niliyonunua kwa kweli ni nzuri.
Wewe mwenyewe ukiiona utaona namna gani ilivyokuwa nzuri.
Hapana, hayo sio makubaliano yetu. Tutaenda mguu wangu na wako, tutaenda kununua nguo nyingine. Hiyo utavaa siku nyingine. Unalala, unalala, unalala kitu gani? Unalala kitu gani nakuuliza? Sitaki kukuona pale kitandani, nimeshakwambia. Inapofika saa 11 unatakiwa uwe unaamka. Mwanamke unalala, unakoroma kama chura. Unalala nini katika nyumba yangu? Mimi mwenyewe nilishaamka kitambo. Nilikwambia nini? Hutaki kunielewa. Wewe na huyo bwana wako wote hamna akili timamu kichwani mwenu. Mnakaa kama mizugo misukule, nimebeba mitakataka katika nyumba yangu. Sinileta upumbavu. Pumbavu mkubwa wewe.
Nasema sijawahi kuona mama mkwe mwenye roho mbaya kama wewe. Umekujaje kuweza kuniamsha tena kitandani? Sijavaa nguo yoyote. Unataka niende wapi? Mama mkwe, tafadhali usije ukaniingilia katika maisha yangu. Hayo maneno unaweza kumwambia mtoto wako na sio mimi. Mimi hujanizaa. Naweza nikakukosea adabu saa yoyote anayotaka. Na nilikwambia mimi sijajileta hapa mwenyewe. Kama sikujuana na mtoto wako nisingefika hapa. Wewe uache kunipigia kelele. Yaani umeniamsha kitandani, umenikurupua eti kwa sababu ya nini? Nije nifanye kazi gani? Mimi ni house girl wako?
Hicho kitanda wakati mimi na mume wangu tulikuwa tunanunua, nyinyi mlikuwepo wapi? Mlikuwepo wapi nikuulize? Huyo bwanangu alishaleta kitanda, alikwambia alibeba kitanda kichwani akaleta hapa. Unalala, unalala, wewe ni maiti. Inayolala ni maiti, wewe unalala nini hapa? Sasa kwa taarifa yako, eti nguo zikianguka kaonekana utupu. Wewe utupu uko wapi? Wewe utupu wa taifa. Nchi nzima unaujua. Unataka kuja kunileta eti unataka kujidai sasa wewe ni mwanamke mwenye sijui. Wewe utamdanganya huyo takataka mwenzio na sio mimi.
Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo wewe mama? Hivi ungekuwa umeolewa wewe alafu ukanikuta mimi ndo mamako mkwe na kufanyia vituko vya namna hii? Mara uongeze chumvi katika chakula ninachokula, mara umwage maji kitandani, mara unifungie mlango nilale nje. We mama, mbona unakuwa hivyo? Yaani una kijiba sijapata kuona. Mama mkwe, mtu anapoolewa nyumbani kwako sio mzigo. Hata mimi nilikuwa na familia yangu kabla huyu kukutana na huyo mtoto wako. Mimi kuja hapa tu ni upendo niliokuwa nao kwa mtoto wako.
Katafute pesa, katafute pesa. Wacha kunipigia kelele. Roho mbaya umeiona. Mnakaa hapa ndeu ndeu ndeu, mimi nianze kukaa na kuanza kushughulikia vitu vya hapa na hapa. Nanunua sukari, nanunua chumvi, ninunue hiki. Na bado unakaa mama na roho mbaya. Umeme wenyewe hata kulipia mlipi. Na roho mbaya wapi? Njoo ipige rangi basi. Toa uipige rangi.
Justin, mimi nadhani ni muda sasa umefika. Tunaweza tukaamua harusi yetu ikawa ndogo tu, ambayo ikawa na watu wachache ambao wanataka sisi tuweze kuwa na amani. Hatuna haja ya kusubiri watu wengi sana, kwa sababu tutakaa tukisubiri mpaka kiama kifike. Kama huyo baba yangu hata asipokuja mimi sijali, kwa sababu baba yangu hakuwahi kuwa katika maisha yangu siku zote. Na wala usijali kuhusiana na mimi kwamba nitakuwa na furaha ama sitokuwa na furaha. Mimi nitakuwa na furaha kwa sababu ninayekuoa, ninaolewa naye ni wewe na sio mtu mwingine.
Mpenzi wangu, mimi nadhani utulize hasira na upunguze hasira kidogo, kwa sababu mimi naamini kabisa huyo baba yako labda atarudisha akili yake nyuma na kuona kwamba hichi tunachokifanya ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kwa nini akasirike? Kwa nini asipende kile ambacho kinachofanywa na sisi? Hatufanyi kitu kibaya. Lakini pia kama unasema hivyo, basi mimi nitaongea na familia yangu ili tujue tunaanzaje.
Unajua ni nini Justin? Ngoja ngoja inaumiza matumbo. Na mimi na wewe tulisha ngoja sana. Kama ni jibu lake tumekaa na kusubiria kwa muda wote, lakini hakuna kitu chochote ambacho ameweza kukisema. Sasa kwa nini tuendelee kumsubiri yeye? Kana kwamba yeye ndo anaenda kufunga ndoa bwana. Baba yangu amekuwa na mambo mengi sana. Mama yangu anajitahidi kumfichia, lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, namuona kabisa baba yangu akiwa katika wakati mgumu na vitu anavyovifanya ambavyo sio vitu vizuri hata kidogo.
Mimi nakuelewa. Wakati mwingine wazazi wanaweza wakawa wanafanya vitu bila kujua kwamba sisi watoto tunaathirika vipi. Lakini pia mimi naamini kwamba tukiendelea na hii mipango, labda atakuja huko katikati, atakuja kutokea na anaweza akaja hata akakuomba msamaha, kwa sababu mimi najua kabisa hauna uhusiano mzuri wewe na baba yako, na hiyo ni kwa sababu ya baba yako mwenyewe kujiweka mbali na wewe na sio kosa lako. Kwa hiyo nakuelewa mpenzi wangu, na usijali. Wewe zungumza na mama, mama aandae watu, mimi nilete posa.
Na hayo ndo maneno yanayotakiwa.
Hivi Mangi, unajua nikikuangalia sasa hivi ndo najua kwamba kweli umezeeka.
Yaani kila mtu anasema we mzee. Mangi, kweli unanijali, unanipenda. Lakini unaweza kutoa hizo ndevu zako. Labda ndo zinazofanya watu waweze kukuona we mzee. Sasa mimi nitakuwa natembeaje na mzee? Sitaona aibu. Lakini hamna, nishatembea naye. We mzee. Eti Mangi, yaani watu wanakupiga vita kila ninayokutana naye anasema ah, lile li baba. Kwani wakati ulipokuwa unakutana na mimi mama, nilikuambia kwamba mimi nimezaliwa jana ama nimetoka kwenye makaratasi? Na hao watu wanaokuambia kwamba mimi nimezeeka, kwani uzee ni ubaya? Kila mtu si anaelekea huko huko kwenye uzee. Unajua tatizo lako wewe, unaweka sikio kwa watu sana. Kama umenipenda mimi, nipende mimi jinsi nilivyo. Siwezi kukata ndevu zangu eti nikawa na kidefu cheupe kwa sababu wewe wanakuogopesha mimi ni mzee. Hata wewe si utakuwa mzee. Hata wewe si unakoelekea ni mzee. Kwani wewe ni kijana? Umezaliwa jana? Ndio hivyo wanatakiwa waelewe. Eti kweli eh? Lakini kweli, yaani mimi nikikutizama naona ujana ndani yako, lakini kwa mbali sana unaonekana. Mangi, unajua ni nini? Basi uvae hata mavazi ya kung'arisha, na ulivyokuwa tena ni mweusi. Oh jamani, labda ungekuwa mweupe ungekuwa kijana kwa mbali. Lakini tena lakini Mangi unanipenda, unanijali na kunihudumia pia. Hiyo inatosha peke yake. Aisa, sikiliza nikwambie, mimi nadhani wewe hujajua kitu gani unachokitaka. Kazi yako wewe ni kukaa na kusikiliza watu, unakaa na kusikiliza watu, utazeeka hapo ukiwa unaangalia na kutafuta huyo kijana barubaru, na huyo kijana barubaru hakuumiza moyo wako au kuangue mpaka uweze kutoka damu. Sikiliza nikwambie binti, nenda kakae vizuri, hebu fikiria. Mimi hata sikupeleki haraka haraka. Mangi anakupenda na niko hapa kwa ajili yako. Ukiniambia kwamba unitaki, sawa, itaniuma, lakini nitakaa mbali. Afande samani, naomba unisaidie kumpigia yule bosi wangu tena. Naomba umwambie aje aweze kuja kunitoa katika hizi shida, kwa sababu hizi shida ameniweka yeye, lile lori ni la kwake. Sasa iweje mimi niwepwe ndani wakati ule bosi wangu mimi anatembea tembea, wakati mzigo ni wa kwake? Mimi nahusikaje? Mimi dereva tu, dereva tu, sina lolote mimi, wala mzigo wenyewe hata sikukagua, nilikuwa naendesha tu. Kwa hiyo mtu wa kwanza kwanza kumuuliza ni yule bosi wangu, kwa sababu yeye ndo aliyeniambia nikachukue mzigo sehemu fulani nipeleke sehemu fulani. Tena usinifanye mimi kama mke wako wewe. Unanifanya mimi kama mke wako. Yaani unataka kuanza kunipelekesha huku na kule, unanipelekesha huku na kule, muite huyu mpigie yule mpigie. Wakati mlikuwa mnabeba hayo madawa ya kulevya mlikuwa muone hilo. Na huyo bosi wako sasa hivi nianze kumuita, umeanza kutoa sasa maelezo yale yanayotakiwa. Wakati tulipokuambia uandike maelezo pale, ulisema bosi wako hajui chochote. Wewe ulipakishiwa mzigo huko barabarani. Kumbe wote mnajua nyinyi. Wote ni wahalifu nyinyi. Sasa utaenda kuandika maelezo mengine. Utakapoandika maelezo mengine ndipo tutakapomtafuta huyo bosi wako. Usiniletee upumbavu mimi. Afande, najua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mvijui. Nilikuwa naomba kwanza niongee na huyo bosi wangu, alafu niko tayari kuweza kuandika maelezo mengine. Ninachotaka ni mimi kuweza kuondolewa hapa. Tafadhali afande, mimi najua kwamba mambo yanayoendelea ni mengi na makubwa. Mimi nitawaonyesha njia, nipatie tu muda, ni swala tu la muda. Naomba niweze kuongea na bosi wangu tafadhali. Sasa kijana, wacha nikwambie, endelea kufanya huo ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu. Alafu sasa huyo ufikiri kwamba ni bosi wako, yeye atakukingia kifua. Huyo bosi wako ndiye atakaye kutumbukiza huko kwenye shimo. Unafikiri yeye atakubali yeye na mbawa hili kubwa kabisa tunalolitafuta, unafikiri litakubali kuweza kuingia huko? Wewe kijana, endelea kuficha vitu moyoni, ujidai kwamba wewe ni mwanaume unajua kukaa na vitu moyoni. Kuna vitu vya kukaa navyo moyoni, wana vingine vya kuweza kuviachilia. Kijana, utapata shida wewe, utapata changamoto. Lile linaonekana kabisa ni jinamizi wewe, litakuzika. Hivi bro, mbona unamfanya mamia anaongea kiasi kile jamani? Kwani huyu mke wako umemtoa wapi? Mbona hujamuoa kwa harusi, hujamuoa kwa chochote? Umeleta tu mtu nyumbani. Wewe uliwahi kuona nani ambaye anamleta mtu nyumbani kwao? Bro, wewe si mkubwa. Maana yake kwamba ulitakiwa utafute sehemu ukaishi na mkeo. Vipi tena unamletea mama matatizo? Unataka apate pressure aje afie hapa, alafu wakati sisi tunamhitaji. Eti bro, changamka bwana, nenda kamtoe mwana mke wako kuko anapigizana kelele na bi mkubwa nje huko. Alafu wewe nitakukata makofi wewe na masikio yako kama vikonyo vya bangi wewe. Mwangalie kwanza. Kazi kumfuata tu mama hapo makalioni. Nyinyi kila kitu wewe na mama tu. Mbea mkubwa wewe. Mke wangu nilikuonyesha mimi. Wakati namuoa ulikuwepo wewe. Sikiliza nikwambie wewe Nelson, wewe mtoto mdogo sana. Hujui hata kitu kinachoendelea. Na kama mama amekutuma kwangu, Umeshindwa kwa sababu unajua wewe mama anakupendelea katika kila kitu. Sasa kwa taarifa yako, mimi siwaogopi wala nini. Kaka, wewe unanitukana tu mimi bure, lakini wewe unapenda kumweka mama roho juu. Sote tunajua mama namna ambavyo hapendi ujinga. Sasa unamleta mke wako hapa kila siku kumpigisha mama kelele, unataka tu tukae tunafurahi, tukae tuwatabasamu. Kaka, sikiliza nikwambie, wewe ushakuwa mtu mzima, nenda katafute sehemu yako, nenda kanunue sehemu, sijui kakodi, sijui kapange, ukae na huyo mkeo. Mkeo kwanza anamtia mama hasira. Yule mkeo mama anasema kwamba wambu wambu yule alikuwa wawote. Alafu we mtoto, nitakufumua wewe, nitakufumua wewe. Mwangalie masikio yake kama upatu, kichwa kile kama donati ambalo halijatobolewa vizuri. Unaleta ujinga wewe. Endelea kukaa hapo makalioni kwa mama, tuone kama utakuja kuoa wewe. Mwangalie kwanza, kama mtoto wa kike, mdomo ule umbea umbea tu unaongea, yani kila kitu wewe unaongea wewe, kila kitu unakijua wewe. Takuletea kanga wewe uje uvae, jinga wewe, takubarasa makofi.
Malkia wa nyumba, manake tabia zote mbaya mbaya wewe ndo unazozionyesha. Unataka sisi tukae tuanze kukusujudia wewe. We mtoto vipi, mbona ubadiliki wewe? Una kazi tu ya kusema watu hawakupendi, watu wanakufanyia hivi, watu, kumbe wewe mwenyewe ndo hujipendi. Sasa tabia gani ile? Wote tumekaa mezani tunakula tena kwa amani, tunaongea na kucheka kwa amani. Kilichokunyanyua kitu gani? Jana kilichokunyanyua kitu gani wewe? Mamako hajakufunza vizuri wewe. Nitakufunza adabu katika hii nyumba wewe pamoja na mama yako, ili akili iwakae sawa. Sijui kama kuna mahali ambapo mimi nimekukosea. Kunyanyuka kwangu wewe kuna kuhusu nini? Uliumia? Ulikuwa na kipele? Ama kuna sehemu yoyote ambayo umepata ukichaa labda? Sikiza nikwambie. Najua wewe sio shangazi yangu. Najua hunipendi tokea umesikia mimi sio mtoto wa kaka yako. Ni sawa. Niache mimi niweze kuishi kwa amani. Niache mimi nikae vile ninavyotaka. Vipi bwana kunifatafata? Nini sasa? Kunipigia kelele? Hebu achana na mimi bwana. Fuata mambo yako. Una bahati ninakoelekea. Nataka habari njema. La sivyo ningekukata vibao ili useme vizuri. Huna adabu wewe. Hujafundwa vizuri. Na kama unafikiri katika hii dunia utabehave hivyo ambavyo unavyo behave, nikwambie tu hakuna mahali popote utakapofika. Hakuna mahali popote utakapofika. Utakuwa kama kidume mwizi wewe. Mwangalie kwanza. Jifunze kwa wenzako kuwa na tabia nzuri. Sio tu una kazi ya kuropoka ropoka. Hiyo mineno haitokusaidia kitu chochote. Hala haitobadilisha kwamba wewe sio mtoto wa Frenki. Unachotakiwa kujua tu ni kujifunza namna gani ya kuishi na familia ya Frenki na Frenki mwenyewe ambaye ameamua kukustiri. Unataka nikwambie hivyo? Hilo ndio lilikuwa limebakia hujalisema. Nilikuwa nasubiria tu uweze kusema hivyo. Na najua Frenki sio baba yangu, lakini hajanifukuza. Wewe kimbelembele ambaye hujawahi kuwa na mume, huna familia, huna chochote, una uchungu kama kitu gani na mali za kaka yako. Najua utapiga kelele na kusema kwamba mama yenu ndio aliyewaachia, sijui baba yenu, sijui mama yenu. Lakini ushakuwa mtu mzima, unatakiwa uwe na kwako. Unachosubiri hapa nini? Unataka mpaka jogoo kama jogoo aliyeota ukucha? Hebu angalia kaka katoto kanavyonijibu. Utasema chenyewe kanajitambua. Unaelewa nini kuhusiana na hizi mali? Ulikuwa unasubiri kuja kurithi? Nenda kwa baba yako akakupatie mali kama anazo. Na kwa taarifa yako, acha nikwambie, kama unafikiri utatuendesha hapa ndani, hautotuendesha wala hatutokupa nafasi. Wewe ni sawasawa tu na mgeni ambaye tumekualika, unataka kuja kutupanda kichwani. Kaa kwa adabu, kaa kwa kutulia. Umesikia we binti? Alafu weka akili kichwani mwako, tafuta kitu cha kufanya. Sio unakaa chini tu na kuongea upuuzi. Mama, imefika wakati mimi wa kuondoka. Nimemwambia baba nije niondoke huku, lakini baba amesema anataka kunipeleka airport mwenyewe. Na itakuwa ni usiku sana. Utakuwa tayari umeshalala. Mama yangu, nimekuja kukuaga. Lakini nataka utambue kwamba mimi nakupenda sana, tena nakupenda kwa dhati kabisa. Nataka uniombee kila wakati ninapokuwa huko, kwa sababu najua nchi za watu sio kitu kirahisi. Wana vitu vyao, wana culture zao, wana lugha zao. Sio kitu kirahisi, lakini najua kwa maombi yako nitaenda mbele. Mwanangu, mimi nakuombea maisha mema. Na unajua kwa kiasi gani ambavyo mama yako nimekuwa nikikusupport katika kila kitu unachokifanya. Cindy, naamini hakuna kitu kitakachokushinda mwanangu, kwa sababu wewe ni mwerevu na hakuna kitu ambacho sijawahi kukufundisha. Hakuna kitu ambacho nitakisema hapa kitakuwa kigeni kwako. Kila kitu tayari mimi nimesema na nimekuelekeza na unaelewa mwanangu. Kwa hiyo mimi nikutakie tu kila laheri.
Ukapate kufanikiwa katika kila kitu ambacho unachokifanya.
Mama, kitu kingine ninachotaka kukuomba, ninapokuwa nimeondoka, tafadhali niangalizie ile miradi yangu. Sijamwambia baba kama nina miradi midogo midogo, kwa sababu sikuona umuhimu wa kumwambia. Ile miradi tulianzisha mimi na wewe. Kwa hiyo mama yangu, tafadhali naomba uweze kuniangalizia. Najua unakuwepo bize sana wakati mwingine, lakini bila wewe nadhani hakuna kitu chochote kitakachokuwa kinaendelea. Wapitie hata wale vijana, uwe unaangalia huku na kule. Yule Rian angekuwepo na akili timamu ningeweza kumwachia.
Ina maana mwanangu, bado huyo mtoto wa baba yako huwa mnagombana tu, bado hajajirekebisha baada ya kusikia kwamba yeye sio mtoto wa Frank na kujifunza yale anayotakiwa kuyafanya, ili angalau basi na yeye aweze kupata chochote, kwa sababu yawezekana ndiyo Frank alimlea, lakini huwezi kujua huko mbeleni ni nini ambacho kitakuja kutokea. Inabidi aweze kujisimamia na kuweza kuwa na chochote. Mwanangu, kuhusiana na miradi nitaisimamia hata usiponiambia.
Mama, yani naona kule hali ndo inazidi kuwa mbaya. Yaani yule mtoto ni kama vile sijui ana kitu kinamsumbua katika akili yake ama ni nini.
Basi tusemeje mwanangu, atakuwa sawa. Kakaangu, mbona unatembea mwenyewe hujaja na mzungu jamani? Yule mzungu anataka kila wakati akuone. Kakaangu, umepata bahati wewe, unaichezea bahati kakaangu. Hiyo bahati tulikuwa tunaitafuta wengi, lakini umeipata wewe, imekuangukia kwako kakaangu. Eh? Mbona unakuja una mashaka namna hiyo kakaangu? Usikute tena umemuuzi mzungu ameanza kukufukuza kwa sababu yule sie tunamtegemea. Kaka yangu bwana weye, hebu niambie maneno mazuri. Halafu dadangu, mbona unaongea kama vile mtu ambaye ameshapokea pesa? Kama vile umeniuza. Sikiza nikwambie dadangu, yule mwanamke najua hana lengo zuri na mimi. Yule mwanamke atakuwa ananitaka mimi, na mimi siko tayari kabisa kuweza. Sasa mimi nitatembeaje na mwanamke kama yule? Yaani mimi si nitakuwa ni sawasawa tu na kibenteni wake. Hata anaweza kuwa na sauti, anaweza kashuka hata akanichapa makofi. Dadangu, mimi siwezi. Nimeshaona kabisa lengo lake sio zuri. Mimi nataka kurudi kwenye kazi yangu, siwezi. Hata unasema nini kakaangu? We mtu mzima kakaangu, mtu mzima wewe. Kwa nini sasa? Yaani tu kisa mwanamke ametaka nini, unataka kukimbia. Sasa kwa nini nini wewe? Sasa tunaweza ukakutana na mtu hapo ukampatia tu hivyo alafu ukaondoka. Kakaangu, sikiza nikwambie, yule mwanamke kakupenda. Kwani wewe ulikuwa uoni kakaangu? Yule mwanamke kakupenda, kazimika na wewe. Hebu fanya tupate wifi mzungu jamani, tubadilishe hata ukoo. Ukoo una watu maskini maskini tu. Jamani, hata wakija matajiri kidogo basi ukoo unachangamka kidogo. Kwa hiyo Moana, kumbe ulikuwa unajua. Unajua kabisa kila kitu kinachoendelea. Na ndio maana ulikuwa unasisitiza. Hivi wewe unafikiri yule mwanamke kweli anaweza kumheshimu mtu yoyote? Unajua mapesa aliyokuwa nayo yule mwanamke? Nyumbani kwake wewe umeshawahi kufika na kuingia kule? Sasa mimi nitakuwa pale kama nani? Yaani nimeenda pale na kimfuko changu cha rambo naondoka na begi. Wewe unaona kweli hapo mimi naweza kukaa? Yule ni bosi wangu, sio mwanamke wangu. Kwa sababu hata sauti yenyewe haitoki. Sasa hata akafanya makosa utamgombezaje? Sauti inatokea wapi? Ah, dadangu wewe, acha mambo yako. Hebu nisikilize kakaangu na story. Tena usitake kunichanganya. Yaani hapa moto unawaka, yaani kichwa chenyewe kinataka kulipuka. Wewe, yule mwanamke ndo mwenyewe ndugu yangu. Wazazi wetu wao naona kwenye kigari kao kakorola kadogo. Yaani mimi mwenyewe najiona, oh jamani nishanunuliwa gari. Eh, hali hii hapa jamani. Naendesha mimi jamani. Kakangu sije ukafanya makosa. Wewe kama kipa, yaani funga magoli mengi yanavyotakiwa. Yule mwanamke wako Mungu kakupa, eh? Mzungu wa roho yule jamani. Yule mwanamke hata awe na pesa nyingi jamani, wewe mwenyewe utapata mapesa. Mimi mwenyewe dada yako atanimwagikia. Wewe kazi gani hizi kuja kuungua na moto mwisho upate kifua kikuu bure uanze kukohoa kichanganyike na kifaduro ufe. Yaani wewe jangili, jangili wewe. Nikuone huku nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe. Umeweka sijui vidawa gani. Wewe ni mwanamke hata unafanana kuwa ni mwanamke wa kabisa, yani umeolewa. Ana alikwambia anaoa. Ana ana pesa itoke wapi? Mnawaona tu vijana huko na kukimbilia, umeleta viuganga uganga vyako hapa. Nimesema nisikuone tena, ukae mbali na mimi kabisa. Pumbavu mkubwa wewe. Sijui hata nikuaje nikakukubali. Hata umesema ulisha wewe kukaa hapa nyumbani umekaa muda mrefu. Na mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa kabisa huko ndani na nikakuacha ukakaa wewe.
Sasa mama mkwe, mimi mume wangu si ananipenda? Mume wangu ananipenda, wewe unanifukuzia nini? Yaani amenipenda hivi hivi nilivyo na wala hajauona uchawi wangu. Sasa wewe umeuonea wapi? Jamani, watu wengine ni waonevu. Mimi naloga mimi jamani. Mimi naloga kutokea wapi? Mimi nimefanana kabisa na hata na tumalaika. Mama mkwe jamani, ulivyonifurusha.
Yaani kidogo hata niweze kuvunjika mguu. Sasa ulitaka kunipiga na hilo lifimbo alafu niweje? Ulitaka kuanza kunitengua kiuno nishindwe kumshughulikia bwanangu vizuri.
Sasa nasema nikuone hapa nyumbani kwangu, nikuone hapa nyumbani kwangu. Ukivuka tu iko kizingiti nakuja hapa, na hizi nguo zako nitazichoma. Mchawi mkubwa wewe, mshirikina! Uliingia ndani ya nyumba yangu wakati mimi sina akili, ama ulinichezea na wewe? Unataka kujidai eti Anani anaoa, anaoa. Anani mwenyewe ni mzigo tu, kama ilivyokuwa mizigo mingine. Anaweza kumuoa nani? Anaweza kumuoa nani Ana? Ye mwenyewe hata hawezi kujihudumia, anatumia mpaka sabuni ya kwangu, dawa ya mswaki mpaka nikanunue mimi, alafu nasema ameoa. Ameoa nini? Ni wewe ndorobo.
Sasa wewe mama mkwe, mimi ni ndorobo mimi? Unaniona mimi ni ndorobo? Yaani kwa sababu tu nimekuwa na upara sasa unaanza kuniita mimi ndorobo? Na unajua nimetoka wapi wewe mama mkwe? Sasa sikiliza nikwambie, hapa tumboni nina kaujauzito ka huyo anaitwa nani? Anani sijui bani ani. Sitaki hata kumjua jina lake, hata nishachanganyikiwa pia. Kwa sababu umekuwa ukinitukana matusi makubwa makubwa tu. Mimi nimekaa hapa na kuvumilia. Sasa tutatoana jasho na makabasi, na hakuna mahali popote ninapokwenda. Unataka mimi niende wapi?
Utaenda huko ulikojia, utaenda huko ulikojia. Unaniambia mimi uende wapi? Mimi nilikuleta, ulikuja nyumbani kwangu mwenyewe, mwanga mkubwa wewe. Huyo aliyekuleta ndiye atakaye kurudisha. Punguwani mkubwa, yaani umekaa hapo unanitishia, unanivimbishia na kifua.
Yaani tunapiga simu yako umezima, na kumbe umeketi hapo mpaka tuje tukufate. Kwani wewe ukujua kwamba mikopo uliyochukua inatakiwa kurejeshwa na riba zake? Yaani umekaa hapo mama mtu mzima, natoka huko ninakotoka ili niweze kuja kuchukua hiyo pesa. Na sasa hivi hatutotaka tena riba, tutataka pesa yote na hiyo riba ikiwemo ndani yake. Unachojua ni kukopa tu, halafu umeketi hapo, yaani unapata na hewa safi wakati unadaiwa, wakati sasa hivi ulitakiwa hata ukae kwa unyonge. Ina maana huongei? Umepatwa na nini? Nani atakayetulipa mkopo wetu? Na vitu ulivyoweka hata sio vitu ambavyo vyenye maana. Hata tukiweza kuuza tuweze kupata deni ambalo tunalo kudai. Ina maana mdomo wako umeenda wapi? Siku ulipokuja kukopa ulikuwa na maneno mengi, na yule mtu ambaye ulikuja naye yuko wapi? Ni nini? Mbona sielewi? Ninachotaka mimi ni pesa. Maneno yatatoka baadaye ukishatoa pesa. Sasa hiki ni nini surely? Na umeshakula pesa yote. Yaani umekuwa mwenda wazimu. Haiwezekani, ni lazima tupate namna ya kulipwa hilo deni. Hata kama we ni mwenda wazimu. Surely.